Ni wakati mwingine Bwana ametukirimia tukapate kushirikiana pamoja kama wana wa nyumba moja, wana wa baba moja. Na naomba nitangulie kwa dua. Bwana Yesu Kristo, nachukua nafasi hii kukushukuru na kukuweka mbele kwa kila jambo tunalolifanya. Likawe ni wewe na sio sisi. Isiwe tu ni maneno yetu, isiwe tu ni njia zetu, isiwe tu ni miundo yetu, bali ikawe ni penzi lako. Roho wa Mungu, naomba ukapate kuchukua usukani katika jambo hili, ukatawale, ukamiliki, ufikie watu wako popote walipo. Kanene na wao wanaohuzunika, kanene na wao waliochanganyikiwa, ukawafikie wao wanaopotea, ukawaamshe wao wanaosinzia, kwa utukufu wa jina lako. Wacha hili neno Bwana lisiamshe tu wachache, bali na taifa nzima na mataifa yote, kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Tunapoendelea kujadiliana na kunena pamoja, wache jambo hili likapate kutukuza wewe na kurejesha kundi lako pamoja kama ulivyokusudia. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amena. Kwa hivyo siku ya leo ningelitaka tukapate kuzungumza kidogo kuhusu siri za Mungu katika kanisa. Kila mtu huwa ana msiri. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa mwandani. Mwandani ni ile sehemu ya ndani sana ya kaburi ambao mfu huwekwa. Sio tu pale pachimbo tunaona futi 6, anachimbiwa sehemu nyingine maalum inaitwa mwandani. Mwandani ni mahali panaweka siri ya maiti. Na kwa hivyo Mungu ana siri zake, na watu wanaojua siri za Mungu sio dunia nzima, ni wale watu wake, wale wanaomcha, wale wanaomtumainia. Ningetaka nikasome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 25 mstari wa 14. Anasema, siri ya Bwana iko kwa wale wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu humwelekea Bwana siku zote, kwa kuwa yeye peke yake ndiye ataitoa miguu yangu kutoka katika mitego. Tunapomtafuta Bwana Mungu kwa maombi na kutubu kwa niaba ya makosa yetu, kwa niaba ya makosa ya jamii zetu, kwa ajili ya wanasiasa, atatufichulia siri zote alizo nazo, kama alivyosema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 na mstari wa 17. Sitafanya jambo lolote bila kumjulisha mtumishi wangu Abrahamu. Anasema, ndipo Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ninalokusudia kulifanya? Hakika Abrahamu atakuwa taifa kubwa na lenye nguvu, kupitia kwake mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Kwa maana nimemchagua yeye ili kwamba aongoze watoto wake na jamaa yake kumtii Bwana, na wawe waadilifu wa kutenda haki. Na kwa hivyo tunaona kwamba mapenzi ya Mungu ni kutufichulia. Anatamani atuambie ni kitu gani kimeshika dunia. Anatamani sana, ni nani atakayemwambia kile kinachosumbua watu. Anatamani ni nani atakayemweleza ni kitu gani hiki kinaleta maafa na ni jinsi gani wanaweza kupona. Mungu anatamani, maana siri zake zimo katika watakatifu. Ndio tumeona katika kitabu hicho cha Zaburi ya 25. Katika Petro wa kwanza, Bwana Mungu anatutegemea wateule kama wananchi wake, kama vile Kenya ina wananchi wake wazalendo, Tanzania ina wananchi wake wazalendo, Uganda na Rwanda, kila nchi ina watu wake. Nasi ni watu wa nchi ya Mungu. Na kwa hivyo katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 anasema, lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mwanzo mstari wa 10, mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa nyinyi ni taifa la Mungu. Mwanzo mlikuwa hamukupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. Lolote litendekalo humu duniani sharti wewe na Mungu muhusike. Kwa hivyo utakuta kwamba Mungu anataka akapate kutuhusisha kila mpango anaofanya. Kwa nini kuna ugonjwa huu? Si shetani atuambie. Shetani ni adui. Hata tukamfanya nini hawezi kusema ni kitu gani kinaendelea.
Atazidi kutuhangaisha, atazidi kutupuuza, atazidi kutugonga pale. Kwa nini? Maana ibilisi ni muongo na lugha yake ni ya uongo. Angetaka ahangaishe Kenya nzima, ahangaishe wafalme wa dunia, ahangaishe watu wote kama vile ameshawahi kuhangaisha waliotutangulia mbeleni. Lakini na atukuzwe Bwana Mungu, maana amemleta mwana wake, ameleta kanisa lake, ameleta mwana wake kupitia kanisa lake, kanisa la Kristo, ya kwamba lolote lifanyikalo Bwana atalifunua. Katika kitabu hicho cha Ezekiel mlango wa 20, wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. Lolote litendekalo humo duniani sharti wewe na Mungu muhusike. Ezekiel 20 mstari wa 29, neno la Mungu linasema watu wa nchi wanatoza kwa nguvu na kufanya unyang'anyi, wanawatenda jeuri maskini, na wahitaji kuwaonea wageni, kuwanyang'anya haki za watu. Mstari wa 30 ni muhimu sana. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaiangamiza. Lakini sikumwona mtu yeyote. Hivyo nitaimwaga ghadhabu yangu juu yao na kuwateketeza kwa moto na hasira zangu, nikayaleta juu ya vichwa vyao yale yote walioyatenda, asema Bwana Mwenyezi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu mwenyewe anatutegemea. Ni nani atakayesimama? Ni kanisa, ni mteule, ni yule mzee, ni yule mama, ni yule mwokovu anayempenda Mungu ndiye ataenda kusimama aongee na Mungu. Mtu anayeheshimika ndio huenda. Ikiwa tumemkosea rais, yule anayejulikana na rais ndiye atatumwa aende akamzungumzie, ambembeleze, akukusamehe. Hivyo sisi ndio tunaojulikana na mfalme. Isaya 45 mstari wa 3 anasema, nitakwenda mbele yako na kuwasawazisha milima, nitavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pa siri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli, akuitaye kwa jina lako, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli aliyemchagua. Nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima, ingawa wewe hukunitambua. Huyu ni mfalme wa Syria wakati Israeli ilipokuwa imepotelea huko utumwani miaka 70. Mungu mwenyewe anasema kwa sababu ya Israeli wewe nimekutumia. Mungu angetaka kutumia mtu fulani kwa wakati fulani kuokoa wenzake. Na kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi ya kutuokoa. Hivyo hivyo Isaya 48 mstari wa 66. 48 mstari wa 66 amesema, umesikia mambo haya, yaangalia haya yote. Je, hata yakubali? Kuanzia sasa na kuendelea nitakueleza mambo mapya juu ya mambo yaliyofichika usiyoyajua. Yameumbwa sasa, wala si tangu zamani, hukupata kuyasikia kabla ya siku ya leo. Hivyo huwezi kusema naam, niliyajua hayo. Hujayasikia wala kuyaelewa tangu zamani, sikio lako halikufunguka. Kwa hivyo kuna mambo makubwa sisi hatujawahi kuyasikia. Kuna mambo makubwa ambayo hata walio mbele zetu hawakuyasikia. Lakini Mungu mwenyewe anasema nitayafanya mapya masikioni mwako, nitalete mambo mapya, nitakueleza. Anasema katika mstari wa 66 anasema kwamba nitayaeleza masikioni mwako hayo mambo mapya juu ya yale yaliyofichika usiyoyajua. Ni kitu gani hiki kinaitwa COVID-19? Ni mnyama alileta ama ni shetani kama vingine wengi wanavyosema? Hao ni silaha za majeshi waliotengeneza kuwasumbua wananchi, kama vile wengi wanavyolilia kwamba ukimwi pia ilifanya kutengezwa. Hakuna ajuae, lakini nataka niseme hivi, Mungu wa mbinguni hakuna asichokijua, na yeyote ambaye atasimama kumtafuta Mungu bila shaka atajua. Na ndio nabii Amos mlango wa 3:7 anasema, je, tarumbeta inapopigwa mjini kujulisha hatari, watu hawatetemeki? Mji upatwapo na maafa, je, si Bwana amesababisha? Mstari wa 7 muhimu sana. Hakika Bwana hatayafanya neno lolote. Hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu lazima atatujulisha. Sisi ndio the custodians of the truth of God. Sisi ndio tunao siri. Sisi ndio tunaenda kuulizwa na watu wa ramli ya haki, si ya kishetani.
Tuwaambie ni kitu gani kinasumbua dunia na dunia itafanya nini ndio ikapate kupona. Kwa hivyo nataka kutia watu moyo ya kwamba wasife moyo, Mungu yuko upande wetu. Na maandiko mengine unaweza kusoma kwa wakati wako, kwa mfano ni kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 13 na mstari wa 35, kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 7 mpaka 11, na kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 na mstari wa 17. Hayo ni mambo muhimu sana tunapaswa kuyatia mwetu. Na kwa sababu hiyo ninaomba tuchukue muda mfupi umkumbushe Bwana ahadi zake za kukufunulia vituko vyote vinavyofanyika katika ulimwengu huu. Wengi wanasema huu ni mwanzo tu. Je, Bwana Mungu wako anasema nini? Ninaomba Baba Mtakatifu, Mungu wa haki na kweli, wewe ndio unayajua siri na mwanzo wa mambo haya yote. Makusudi yake unayajua, kwa sababu hakuna jambo linalofanyika pasipo wewe kujua. Wewe ndiwe mwanzo na ndiwe mwisho. Ndio unayejua lugha na matatizo ya wanadamu uliowaleta katika chini ya ulimwengu wa jua. Hivyo Bwana, nakuomba neno hili likapate kuzama kwenye masikio ya kila anayekupenda. Hawe ni mlokole ama hajaokoka, awe ni kabila gani, hawe ni mdogo au mkubwa, hawe ni mtoto ama mtu mzima. Hili neno likazame ndani yao kama mishale ndani ya nyama, na wakalisimamie kwenda kutafuta kwako kama vile wameamuru, tukapate kubisha nao watatufungulia, tukapate kukuomba nayo tutakuona, kwa maana wewe ndio una siri na sisi ndio tunakuwekea siri. Asante maana Baba umetenda, na ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi wasikilizaji, ningetaka kuwatakia mema mnapoenda kujitayarisha, mnapoenda kufanya mafikira, mnapoenda kuchukua huo muda wa kujichunguza na kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kupata ufunuo wa Bwana Yesu.